Hii ni sehemu ya pili ya Nimekuja Mjini Kuwa Tajiri. Kama hujaiona sehemu ya kwanza, nenda kaangalie kwanza, ndiyo huje sehemu ya pili, utaelewa vyema. Sasa bibie amefanikiwa kutoroka katika mikono ya polisi na wenzie wamekamatwa kwa kesi ya utapeli. Sasa anamwambia Shaks kwamba alikuwa hajui kabisa kwamba ile kazi ilikuwa ni kazi ya kitapeli, na Shaks naye alikuwa anajua kabisa kwamba ile kazi ni ya kitapeli, lakini hakumwambia kabisa, akachawa bali. Sasa anapokea lawama kwamba yeye ndiyo chanzo cha wenzie kukamatwa baada tu ya kuongea na mteja wa mwisho na kumwelezea kabisa na kumwambia location ya mahali pa kazi yao ambapo wanafanyia utapeli na wenzie kukamatwa. Bibi akawa anakataa kabisa na kusema kwamba yeye sio chanzo na wala hawezi kuja kukamatwa. Akachawa Badi anamfuata Shaks na kumwambia kwamba baba mwenye nyumba yao amefariki. Kama rafiki yake amesikia au hajasikia. Sasa huyu rafiki yake akamwambia kwamba ameshasikia. Sasa bibie akawa anamwambia, kwa nini hukuniambia kwamba baba mwenye nyumba amefariki? Sasa mpango wa Akachawa Badi ni kutaka kuanzisha mahusiano na mtoto wa marehemu baba mwenye nyumba yule Leki ambaye alimtukana kwelikweli. Sasa anajuta kwa nini alimtukana, ni bora hata angekuwa anaongea naye vizuri, angemtreat vizuri ki-VIP, labda wangekuwa katika mahusiano sasa hivi. Sasa anamuona sasa hivi kwamba yule kijana wa maana kwelikweli, maana sasa hivi anaimiliki hii nyumba baada tu ya marehemu baba yake kufariki. Sasa Shaks akaa tu anamwambia kwamba huyu bibie ajishikilie. Juzi tu katoka kwenye kesi ya utapeli, leo hii anataka kujiingiza kwenye mambo mengine. Pia akamkumbusha kwamba ana boyfriend wake ambaye yuko huko kijijini kwao Benini, lakini bibie huyu akamwambia kwamba yule boyfriend wake kasha expire, yani ni kama maharage yaliyooza, yani hana maana kabisa kwake. Kwa hiyo huyu bibie yeye anafikiriaga pesa tu muda wote, kwa hiyo anamchukulia sasa hivi yule Leki kwamba ni fursa kwake, hivyo anataka kutoka kimahusiano na mtoto wa marehemu mwenye nyumba. Akachawa Badi amemfuata sasa huyu mtoto wa marehemu baba mwenye nyumba wao, sasa hivi ndio anamiliki sasa nyumba hiyo ambayo wanaishi. Sasa amekuja hapa na kumpa pole kwa kufiwa na baba yake, lakini huyu kijana hakutaka kabisa hiyo pole, akikumbuka namna ambavyo huyu msichana alimdhalilisha na alimuongelesha vibaya, na anamuona kama vile sasa hivi wa maana kwa sababu sasa hivi ni mwenye nyumba. Sasa huyu bibie akawa tu anamuomba msamaha na mambo yawe sawa, lakini huyu jamaa akamwambia, kwa hiyo ina maana babangu asingefariki wala usingeniona, au sio? Unadhani mimi sijui wanawake kama nyie, he? Wanawake wa namna yenu mnatakaga tu pesa. Sasa huyu bibi akawa anamwambia sio kweli, nimekuja tu kukupa pole, lakini huyu jamaa alimfukuza Akachawa Badi. Shaksi anaamka anamuona Akachawa Badi yuko na mawazo sana, akamuuliza shida nini? Hii ndio kazi yako mpya ama? Akamwambia hapana, sifanyi kazi, niko nawaza. Unawaza nini? Akamwambia namwazia Leki. Akamwambia yani ananiona kama vile sivutii tena. Sasa ulitegemea nini baada ya kumtukana kipindi kile, he? Lazima awe hivyo. Sasa huyu bibie akamwambia kwamba namuhitaji sana. Sasa huyu bibie anawazaje? Anawaza hivi, anataka aingie katika mahusiano na Leki ili amshawishi auze hii nyumba yake ya urithi, na anamwambia kwamba unajua hii nyumba inaweza ikawa ina thamani ya milioni 50 huko. Kwa hiyo yeye anataka pesa tu kwa Leki. Sasa huyu bibi akawa anamwambia kwamba huyo baba mwenye nyumba hata bado hajazikwa, alafu unaanza kufikiria mambo ya kuuzwa nyumba na kuingia kwenye mahusiano na huyu Leki. Uko sawa kweli he? Mbona uko na tamaa sana? Kwa nini muda wote huwaga unafikiria pesa tu muda wote he? Kwani shida ni nini? Basi ndipo huyu msichana kumwambia sasa huyu Ashaksi kwamba yeye amepitia mengi sana huko alipotoka huko nyuma kwa huko Benini, amepitia mambo mengi na ameona mengi kweli kweli. Sasa tunarudishwa nyuma huko kipindi hicho alikuwa anajishughulisha na saluni yake, amefanya kazi zake kama kawaida.
Akawa amepokea mteja mwingine akamkaribisha vizuri tu, lakini huyu bibie akamwambia kwamba hunikumbuki, mimi ni Isokeni. Sasa huyu ni rafiki yake Akachawabadi, kipindi hicho wakiwa utotoni wamekuwa pamoja, hivyo wanafahamiana kwa muda mrefu sasa. Sasa alivyomuona katika muonekano mzuri akamfurahia sana, akawa tu anamsifia rafiki yake maisha jinsi alivyombadilisha. Lakini huyu rafiki akamwambia Akachawa kwamba yani naona bado tu uko sifuri mpaka sasa hivi, yani haujabadilika, maisha bado ni magumu kwa upande wako. Sasa wako wameketi wanaongea sasa, anamwambia ni shoga yangu, toka uende Lagos umefanikiwa sana. Sasa huyu bibi akawa anamuomba sana rafiki yake amsaidie basi ampeleke na yeye Lagos afanikiwe, maana hii biashara yake ya saruni anaingiza 50,000 kwa mwezi, akitumia kulipa kodi na mambo mengi, hela inaisha, hakuna cha maana kabisa anachopata. Akamwomba sana, lakini huyu bibi akamwambia punguza haraka, sikiliza, unapajua kwa baba yangu eh? Basi huyu bibi akawa anamwambia nipe tu namba zako, mimi nitakutafuta. Lakini akamwambia acha haraka jamani, usiwe na haraka, sikiliza, njoo nyumbani kwa baba yangu, sawa, kesho saa 12 mimi nitakusubiria. Sasa huyu bibi akajua kabisa kwamba rafiki yake atampatia msaada, wataenda wote Lagos na yeye maisha yake yatanyooka. Sasa kesho yake saa 12 ikawa imeshafika jioni, bibi amejiandaa anataka kwenda kuonana na rafiki yake. Boyfriend wake akawa amekuja, anaitwa Usaze, akamwambia unaenda wapi? Akamwambia naenda kuonana na Isokeni kuongea. Akamweleza kwamba Isokeni ameshaondoka. Kwa hiyo yule bibie alikuwa tu anampiga chenga, hakutaka kabisa kumchukua rafiki yake kwenda wote Lagos. Na Usaze akamwambia unakosa akili ya kufikiria kwamba mwenzako alikuwa tu anakuzuga, hataki kwenda na wewe, hataki ujue mambo yake. Basi bibie akawa ameumia kwelikweli, ndio anamuidisia sasa rafiki yake huyo kwamba toka adharauliwe na rafiki yake na aachwe na rafiki yake imemuumiza sana, na akajiapiza kwamba atafanikiwa kivyovyote vile. Anataka afanikiwe kama Isokeni? Hapana, anataka afanikiwe zaidi ya Isokeni. Basi akawa anamuomba tu Sheksi amsaidie, amtengenezee njia kwa yule mtoto wa marehemu baba mwenye nyumba yao, waingie kwenye mahusiano. Akiingia tu kwenye mahusiano na yule kijana atamshawishi na watauza nyumba. Pia akamwambia nikipata pesa nitakukumbuka rafiki yangu, naomba unisaidie. Basi huyu rafiki akakubali kumsaidia rafiki yake. Kesho yake sasa Shaksi akawa amemuita mtoto wa baba mwenye nyumba wao ambaye sasa hivi ni marehemu. Akamuita akamwambia paa linavuja, maji yanavuja ndani, ili aje kurekebisha. Akamwambia kwamba mimi sasa hivi niko kwenye msiba na waugulia maumivu ya marehemu baba yangu, afu unaniambia mambo gani haya? Akamwambia sasa paa linavuja na nimekwambia wewe kwa sababu ni baba mwenye nyumba wetu mpya, kwa hiyo lazima nikwambie. Wakati huo huo sasa huyu Akachawa akawa amekuja, anasema anatafuta kandambili zake. Hizi ni moja na mbili za kumtega huyu jamaa aingie kwenye mtego, na kweli bana, mwili wa Akachawa amejaliwa kweli kweli, ukamchanganya huu jamaa. Akamfata Akachawa na kumuuliza unaenda wapi? Akachawa akamwambia kwamba naondoka zangu mimi, lakini sasa huyu jamaa akamwambia kwamba mazungumzo yetu hatukuyamaliza, unaonaje twende ndani tumalize mazungumzo yetu? Hiki ndio kitu ambacho Akachawa anataka. Basi wakaingia ndani. Sasa hili Akachawa pia ni jina la huyu bibie AKA, hivyo Aseosa pia ni jina lake, lakini nimependa kumuita hivyo kwenye hii movie kwa hilo jina lake la AKA. Sasa toka aanze mahusiano na mtoto wa marehemu babu mwenye nyumba yao, maisha yakabadilika kwake, yani akawa kama malkia, anabebewa ndoo wala hapigi foleni, yani anaingia tu kuoga bila shida. Na hii kitu ikawa imewakela wapangaji wengine humu ndani kwamba sio sawa yani.
Akachawa amekuja kufata mizigo yake humu ndani, anamwambia kwamba anaenda kukaa kwenye chumba kingine ambacho amepewa na mpenzi wake huyo mpya ambaye ndiyo baba mwenye nyumba wao mpya, mmiliki wa nyumba hii. Sasa huyu Shosti akawa anamwambia sasa unaenda wapi jamani, eh? Mbona unaondoka? Sasa huyu bibi akawa anamwambia ndio unaondoka huko, unaenda kukaa bure, sitalipia kabisa. Na kati hapa huwa analipia 1200 kila siku anampa huyu bibie. Basi akawa anamwambia nitakupunguzia bei, basi utanilipa 1000. Akamwambia ninakwambia hii ni nyumba ya Leki na sitalipia chochote, kwa hiyo siwezi kubakia hapa, basi nakupunguzia utanilipa 500. Yaani unachoongea kina maana kabisa. Akaondoka zake. Sasa bibie yuko anastarehe sasa na huyu bwana mdogo hapa. Huyu bwana mdogo akawa anamwambia usinipe pombe nyingi, bado niko na msiba. Akamwambia kwani wewe ndio uliyemuua baba yako? Hapana, sijamuua baba yangu. Basi haya kunywa. Hata hivyo baba yangu hakuwahi kunipenda hata hivyo, yani alikuwa ananiona kama vile sina maana, haijalishi tena ameshakufa. Ndiyo ameshakufa. Sasa bibie huyu akamshawishi na kumwambia kwamba wauze nyumba ili waende wakatafute nyumba nzuri zaidi waishi huko. Sasa huyu kijana akawa anamwambia kwamba mjomba wake ameshauri kwamba baba yake azikwe kwenye hiyo nyumba, lakini sasa huyu bibi akawa anamwambia usikubali, usikubali kabisa, kwa sababu watu wakizikwa kwenye nyumba waga wanafufuka usiku, wanaanza kupiga watu. Sasa huyu kijana ni mjinga sana, ameelewa katika penzi la huyu dada, akawa amekubali kuuza nyumba ya marehemu baba yake. Sasa bibi amekuja kufuata lipstick yake, amesahau lipstick kwenye chumba cha Shaksi na akamwambia kwamba anaenda kutafuta dalali wa kuuza nyumba. Sasa huyu bibi akashangaa kwamba ni kweli anaenda kuuza nyumba. Akamwambia sasa unashangaa nini wakati tulipanga wote mpango wa kuuza hii nyumba na tulidiscuss wote na wewe ukanisaidia. Sasa huyu bibi akawa anamwambia Akachawa kwamba anakosaje roho ya huruma, anawezaje kufanya hivyo na kumdanganya yule kijana mpaka kukubali kuuza nyumba. Sasa Akachawa Badi akawa amempandisha na kumshusha huyu kama vile hana maana, na kati yeye ndiye aliyemsaidia kwenye huu mpango. Akaondoka zake akamwacha huyo bibie ndani. Sasa Akachawa Badi amekuja na dalali kwa ajili ya kupiga picha na kuziposti huko kwenye tovuti yao kutafuta mteja wa hii nyumba. Sasa wakati kila kitu kikiwa kinaendelea, wapangaji wakawa wamegundua sasa kwamba hii nyumba inaenda kuuzwa. Sasa wapangaji, baadhi ya wapangaji wakawa wamemfuata Shaksi kwa ajili ya kumwomba msaada awasaidie kutatua hili tatizo la sasa hivi, kwamba rafiki yake toka ingie kwenye mahusiano na Leki, yani ni kupandishiwa tu kodi mara mbili, na sasa hivi nyumba inaenda kuuzwa, wataenda wapi? Na hali ya maisha ya kiuchumi haiko vizuri kabisa. Hivyo wakawa wanamuomba huyu Shaksi wawasaidie basi kutatua hili tatizo. Shaksi akawaambia watulie na atawasaidia. Basi hawa wapangaji wakaondoka. Bibie akafanya maamuzi ya kumpigia Osaze, boyfriend wa Akachawa Badi. Alivyompigia simu huyo jamaa hakuwa na namba za Shaksi, akamwambia kabisa, ina maana nilivyompokea huyo girlfriend wako na kukaa naye nyumbani kwangu ndo ukafuta kabisa na namba zangu. Basi huyo jamaa akamkumbuka, ndio akampa ubuyu na kumwambia mwanamke wake ni mzuri sana na wanaume wa hapa Lagos washaanza kumendea mendea. Kama anamtaka mwanamke wake ni vyema aje huku Lagos kabla mambo hayajaharibika. Bibia akamwambia usije ukamwambia kwamba mimi nimekupa hizi taarifa. Akachawa pamoja na Leki wameenda kuonana sasa na dalali kwa ajili ya mauzo ya nyumba. Sasa wamefika hapa na akawaambia kabisa kuna habari njema, wateja mbalimbali wamejitokeza, lakini tunahitaji hati ya nyumba. Sasa huyu kijana akamwambia kwamba marehemu baba yake hakumwachia hati. Sasa huyu jamaa akamwambia kama hakuna hati hatuwezi kufika mbali zaidi, maana naweza nikafungwa kama hakuna hati alafu nikauza nyumba kinyume cha sheria. Osaze yuko anamsubiria sasa Akachawa wake. Sasa Akachawa amekuja pamoja na huyu Leki. Sasa kana anajifanya kama vile hamjui huyu boyfriend wake, akamwambia kabisa huyu ni mchumba wangu. Hawa wawili wakawa wanamgombania huyu msichana. Wakati wakiwa wanagombana, mwanasheria wa marehemu mmiliki wa hii nyumba akawa amekuja akiwa anaambatana na kijana anaitwa Frank. Basi mwanasheria akawaambia kwamba waende ndani na wasome uhusia wa mwisho wa marehemu. Basi wakaingia ndani kwa ajili ya kusikiliza uhusia. Huku nje Osaze akawa amekasirika kwelikweli na akamwambia Akachawa ajiandae, baadaye warudi wote kijijini wapande basi. Sasa huku ndani mambo yamewaka kwelikweli kwenye kusoma huu uhusia. Uhusia unasoma kwamba marehemu alikuwa ana mtoto wa kwanza ambaye ni Frank, huyu hapa mweupe, na akamwachia nyumba ya kipekee ambayo alikuwa ameimiliki, ndio hii nyumba ya wapangaji. Amempatia mtoto wake wa kwanza Franki, na akasema kabisa kwamba mtoto wake Leki asipewe chochote kabisa, maana alikuwa anampa stress tu na wakati mgumu mpaka anaingia kaburini. Hata hivyo akasema mkimuona mumkamate, mumpeleke polisi. Sasa Leki akawa amekasirika na akasema ni kitu gani kinaendelea hapa? Huyu mtoto sio mtoto wa baba yangu. Frank ni nani he? Mimi ndiyo mtoto pekee. Sasa huyu Frank akasema mimi ni Frank na ni mtoto wa baba Sani. Sasa yeye ndiyo mtoto pekee, na akasema kwamba huyu sio mtoto wa marehemu. Basi ugomvi ulishamiri kweli kweli. Leki amepandwa na hasira, anataka ampige huyu Frank, mtoto wa marehemu baba yake. Sasa ugomvi ulishamiri, lakini mwanasheria akasema jishikilie kabisa. Kwa taarifa yako, kuna walinzi hapo nje, umesikia? Ukimpiga, ukimfanyia chochote, nakwambia utajikuta jela. Hata hivyo tumepewa maelekezo kwamba ukamatwe upelekwe polisi. Basi huyu jamaa akasema ataita mwanasheria wake apambanie haki yake. Bibia akaona haya mazito mwenzangu, acha ajiondoke zake. Bibia akawa ameondoka. Sasa huu ndio mwisho wa sehemu ya pili. Nashukuru sana kwa kusikiliza Sima Swahili Movies, like, share na comment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Tukutane sehemu ya tatu.